Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Polisi, Jeshi la Akiba pamoja na wananchi 270 imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoa wa Mara, ikiwa na lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususani bangi. Operesheni hii ni kubwa na haijawahi kufanyika katika mkoa wa Mara na nchini kwa ujumla. Operesheni hii imefanyika katika vijiji 7 vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kebwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la Mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Kilogramu 7832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani kwa kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi ikishakomaa huvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali na wananchi kulipwa ujira kidogo. Ardhi ya Tanzania mkoani Mara hutumiwa na raia kutoka nchi jirani kulima bangi isiyo na tija kwa taifa. Hii siyo sahihi kabisa, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaofadhili kilimo cha bangi nchini na uchunguzi dhidi ya wote umeanza. Pia wale wote wanaotetea uhalifu huu watachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatii sheria za nchi. Kwa minajili hiyo, tunatoa miezi 3 kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba wanaacha kabisa kujihusisha na kilimo cha bangi. Baada ya muda huo, tutafanya operesheni kubwa kwa namna nyingine, ikiwemo kukamata wahalifu wote, kuhakikisha maeneo haya yanabadilishiwa matumizi na hayatumiki tena kwa kilimo cha bangi. Sheria za nchi zinakataza kujihusisha na dawa za kulevya kwa namna yoyote ile. Mwaka jana tulifanya operation katika bonde la Mto Mara na kuteketeza mashamba ya bangi, lakini bado kilimo kinaendelea. Huu ni ukaidi na kutotii sheria, hivyo unaandaliwa mpango wa kuchukua hatua kali zaidi kwa wote watakaoendelea na kilimo cha bangi hapa nchini. Bonde hili ni eneo oevu lenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 4600 ambalo lingetumika vyema katika kilimo chenye tija, lingeweza kukuza uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla, kwani serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye sekta ya kilimo kwa kutoa ruzuku, lakini wananchi wa Tarime badala ya kutumia fursa hiyo wameendelea kulima bangi katika mashamba haya. Ni jukumu letu sote kulinda jamii dhidi ya dawa za kulevya. Tusikubali kuwa sehemu ya kuangamiza taifa letu kwa kuendelea kulima na kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini. Ninatoa wito kwa wananchi wote kutumia fursa ya kilimo zinazotolewa na serikali kuzalisha mazao halali yatakayotumika kwa chakula na biashara na hatimaye kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.